Yabkun, kwa nini wanalia ama kwa nini walilia? Uridat alayya aljannatu wan nar, nimewekewa mbele yangu moto na pepo. Falam araka alyawm fi alkhair washar, na sijaona siku hiyo kama vile kheri na shari. Walau ta'lamuna ma a'lamu ladhahiktum qalila wala bakaitum kathira, lau mngekuwa mnayajua yale ninayoyajua mngecheka kidogo na mngelia kwingi. Baada ya masahaba kuelezwa maneno hayo, anasema Anas radhiyallahu anhu, faghatta ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wujuhahum wa lahum khanin, masahaba wakajifunika na vilemba vyao katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukawa tunasikia machozi pamoja na sauti inayotoka katika pua, watu wanalia, wanagugumia ndani. Wa annahu huwa adhaka wa abka, na hakika yeye ndiyo amefanya watu wakacheka na vile vile yeye ndo akafanya watu wakalia. Mwanadamu anatakiwa mwage machozi yake kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Wa idha sami'u ma unzila ila rasul, hao waliosuhubiana na Mtume sallallahu na wale ambao ni wajuzi katika kitabu, pindi wanaposikia yale yaliyoteremshwa kwa Mtume, tara a'yunahum tafidhu min ad-dami', Allah akasema utaona macho yao yanabubujikwa na machozi. Kwa nini? Mimma arafu min alhaq, kwa yale walioyajua kuwa ni katika haki, katika kupitia Qur'an. Ni uzuri ulioje kwa machozi ambayo yanatoka khifatan min Allah, kwa ajili ya kumhofu Allah, au inda samai wa tilawati alquran, au wakati wasikiza Qur'an ama wasoma Qur'an. Kwanza alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba Allah amwepushe na mambo manne. Kama mambo hayo akasema, min qalbin la yakhsha wa min ainin la tadma, amuomba Allah asimpe moyo ambao hauna hofu na macho ambayo hayatoi machozi. Anasema Ibn Qayyim rahimahullah, tuonyesha ni namna gani mioyo yetu imekuwa kavu. Sema idha qasa alqalbu qahatat alain, moyo unapokuwa msusuavu na mgumu, macho yanakauka, kunakuwa kuna ukame katika macho. Wama usiba abdun bi'a'dhami min dhanbin min qasati alqalb, sema na hajasibiwa mwanadamu, hajasibiwa mja kwa jambo kubwa kuliko dhambi au kuliko madhambi kama moyo wake kuwa mgumu. La yaliju an-nara rajulun baka min khashyati llah, hatoingia katika moto wa Jahannam mtu ambaye amelia kwa kumhofu Allah azza wa jalla, hatta yauda al-labanu fi ad-dar', mpaka maziwa yarudi katika matiti. Haiwezekani. Sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu, watu saba ambao watapata kivuli cha Allah siku ya Kiyama. Miongoni mwa watu saba akasema rajulun dhakara Allah khaliyan fafadat aina, ni mtu ambaye amemtaja Allah, amemdhukuru Allah khaliyan, akiwa faragha, kisha macho yake akabubujikwa na machozi. Huyu atapata kivuli siku ya Kiyama, siku ambacho hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa shay'un ahabbu ila Allah min qatrataini, hakuna kitu kinapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama tone mbili. Tone mbili ni zipi hizo? Sema qatratun min dumu'in min khashyati llah, ni matone yaliyodondoka katika macho ya muumini kwa kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qatratu damin tuhraqu fi sabilillah, na tone la damu linalodondoka linalomwagwa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tone hizi mbili zinapendeza mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala.